Jana watu wamekukumbuka Momo.
Momo.
Wapi?
Eh,
Si weekend Momo.
Wapi?
magoli ambayo yamekoswa.
Ya Super Striker. Amisi nimewambia. Unajua nchi yetu hii, Anuari, nchi yetu.
Si mchezo.
Mm.
Sisi unajua ukitembea ndo utajua.
Mm.
Binti Suleiman, Tanzania ina viumbe. Ukitembea ndio utajua. Sasa hawa
Ina viumbe wazito.
wakija hapa, afu viumbe vyake wa nchi sasa ni wepesi, sio wazito.
Sio wazito.
Kwa sababu wao wanapenda vitu viwili tu.
Okay.
Pesa ama mvuto kwenye jamii.
Maarufu.
Ukiwa na vitu viwili tu hivyo, basi shughuli imeisha.
Basi umemaliza kazi.
Yaani muda mwingine kama uendi anakuja wao wenyewe. Hata kwa kujichekesha, mtu anaweza kutumia emoji ya kucheka tu. Nimefanya nini? Nimejiharibia ama mpaka jambo nimejiharibia, kumbe mtoto basi sasa ukiwa mwepesi sasa, ukiwa sasa huwezi kujizuia.
Unaweza kushikilia bomba.
Lazima uteketee. Na wachezaji wengi wanakuja hapa kimataifa, wengi wanakuja hapa kimataifa ambao wameonyesha viwango na vimeshuka viwango vyao. Si kingine, ni nje ya uwanja. Ni starehe. Na starehe kubwa unajua, sababu wenyewe wanasema pombe haiathiri sana.
Ila mengine
Pombe. Ila baada ya pombe sasa ilileta bulanza kiwestern kaboti.
Ukipumzika ukina imeisha hiyo.
Ile sasa hilo ndo lazima likuteketee sasa.
Nikupe mushkeli.
Lazima likupe. Kwa hiyo ukiona sasa mchezaji wako amekuja katika nchi hii alikuwa moto afu kiwango pumbo pumbo.
chunguza
Basi mtazameni nje.
matendo yake.
Wachezaji wote unajua duniani hakuna waliosimama kwa kuendekeza starehe. Unaona mpaka leo mtu afika miaka 40 bado anakimbia kina Ronaldo au anaishi vile mpira, protocol ya mpira anavyotaka.
Wengine wanaokimbilia kwenye misumari, wanaosema misumari pengine.
Hiyo misumari mfano. Wewe mtu wa Mungu na una mambo haya nakwambia machafu, yani ya uzinifu, tuseme huna mambo ya uzinifu, haikupati misumari.
Haikupati pale.
Kwa sababu sasa mpaka Mungu akubali. Wewe ambaye anapiga msumari kwanza, ule mganga mwenyewe anakwambia labda kwa siku nakumbuka nishakumpelekaga mtu kwa sehemu. Anambia nimsindikize huyo mtu kuna sehemu.
Mm.
Tukafika mpaka huko minazi pale imevunjwa minazi nini nini. Mwisho wa siku sasa huyo mtaalamu mmoja akasemaje yule mganga? Akasema kwa nazizi. Labda Mungu asitake. Nikaona kumbe mwenyewe una mpango wote yani. Kumbe mwenyewe mtegemea Mungu.
Unamtegemea Mungu.
Sasa kwa nini mimi nisitumie njia hii ambayo ipo mpaka nizunguke yani?
Eh.
Nenda moja kwa moja direct.
Wakati njia ipo Mungu huyu hapa anakuonyesha kama yupo. Kwa maana yake kama ukijiona sasa wewe unafanyia mambo ya ajabu na Mungu ameaccept, maana yake uko mbali na Mungu wako.
Very true.
Na umbali zaidi unaofukuza kwa Mungu ni uzinifu. Na ndio wachezaji wengi sasa wanateketea kwa haya mambo, kwa sababu hivi wanawake wamekuwa wanapenda mpira na wanataka watu wa mpira. Wafikiri wenyewe umeona.
Na wanataka kwenda
Yani nimeona trend ni kubwa.
Sasa hivi modo mkubwa katika nchi kaolewa na mchezaji mpira wa klabu ya Yanga.
mjini kwa.
Kwa maana yake hawa wanawake wapo very free kabisa, yani kwamba ni ushindwe wewe kujenga, nyakwambia ushindwe wewe kujenga.
Sawa.
Sasa ukiwa mwepesi tu kiwango kama kile unachokionyesha jana.